Kesha la asubuhi, Mei 11. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema badiliko la moyo linahitajika. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ile aya 3. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo alikuwa na cheo cha juu cha kutumainiwa katika taifa la Kiyahudi. Pamoja na wengine, alikuwa amechochewa na mafundisho ya Yesu. Masomo ambayo yalitoka katika midomo ya Mwokozi yalimgusa sana na alitamani kujifunza zaidi kweli hizi za ajabu. Nikodemo alikuwa amekuja kwa Bwana akifikiria kuingia katika mazungumzo na yeye, lakini Yesu aliweka wazi kanuni za msingi za ukweli. Alimwambia Nikodemo, hauhitaji maarifa ya kinadharia zaidi ya kuzaliwa upya kiroho. Huhitaji kukidhiwa kwa udadisi wako, bali kuwa na moyo mpya. Ni lazima upokee maisha mapya kutoka juu kabla ya kufahamu mambo ya mbinguni. Badiliko la moyo linalowakilishwa na kuzaliwa upya linaweza kuletwa tu na utendaji kazi wenye matokeo ya Roho Mtakatifu. Kiburi na kujipenda nafsi vinampinga Roho wa Mungu. Kila mwelekeo wa asili wa Roho unapinga badiliko kutoka kujiona kuwa muhimu na kiburi hadi katika upole na unyenyekevu wa Kristo. Lakini kama tunataka kutembea katika njia kuelekea katika uzima wa milele, tunalazimika kutosikiliza mnong'onezo wa nafsi. Kwa unyenyekevu na toba, ni lazima tumsihi Baba yetu wa mbinguni. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Zaburi 51 aya 10. Tunapoipokea nuru ya Mungu na kushirikiana na majeshi ya wenye hekima wa mbinguni, tunazaliwa upya. Tunawekwa huru kutoka katika uharibifu wa dhambi kwa uweza wa Yesu Kristo. Uweza mkuu wa Roho Mtakatifu hufanya mabadiliko kamili katika tabia ya wakala wa kibinadamu na kumfanya kuwa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Maneno na matendo yanadhihirisha upendo wa Mwokozi. Hakuna jitihada zinazofanywa ili kupata nafasi ya juu zaidi. Ubinafsi umekataliwa. Jina la Yesu limeandikwa juu ya yote yanayosemwa na kufanywa. Je, huku si kufanywa upya kwa mwanadamu muujiza mkuu zaidi unaoweza kufanywa? Je, wakala wa kibinadamu hawezi kufanya nini ambaye kwa imani anang'ang'ania uwezo wa Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 11 na mada inasema badiliko la moyo linahitajika. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.